Mimi simjui, nashangaa anavyosema kwamba sijui eti mimi siwezi kutembea na Kamugisha. We kaka wewe. Sikia nikwambie kitu. Kumbuka mimi nina mtoto na Kamugisha, sawa? Usije ukaniharibia haki za mwanangu. Si umenielewa? Umenifahamu hapo eh? Alafu mimi sina shida na hizo mali. Shida kwamba ni mtoto. Ningekuwa sijazaa naye hata simu ya leo nisingekuja hapa. Nimekuja kutokana na nataka haki ya mwanangu. We kaka vipi wewe?
Sasa yule ni dereva wake na hakujui.
Kwani mpaka nijue dereva wake? Eti anijue?
Kwa maana yake huko Arusha alikuwa anafikaje kama aji na yule dereva wake?
Mimi sijui. Mimi nilimuona yeye kama yeye na wala
Umetoka Arusha lini kuja huku da?
nimetoka toka jana.
Umekimbia baada ya kuambia tunagawa mali.
Sio kukimbilia baada ya kugawa mali. Najua kama Kamugisha nimemwacha.
Mtoto yuko wapi?
Wewe uliniambia nije na mtoto?
Kwa eh?
Uliniambia nije na mtoto?
Sikukwambia.
Sasa
Nionyeshe picha yake mtoto.
picha yake kwanza sina, sijampiga picha.
Una picha mtoto wako?
Baba yake.
Picha ya mzee Kamugisha unayo?
Sina, mume wa mtu, mimi picha yake ya nini?
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Ukitaka maji, ukitaka soda utapewa. Kweli mama huyu ndo amezaa kweli na mume wako?
Hajazaa na mwana na mume wangu hata kidogo. Kwanza hana fani kabisa kufanana na
Mlete mwingine. Karibu dada, karibu. Karibu. Usiseme hivyo mama, usiwakejeli, usiwakejeli mama yangu tafadhali. Naomba ushike dadangu. Mambo
Safi sasa hizi.
mzima?
Mzima kama unavyoniona.
Wewe ndio umetokea wapi?
Arusha.
Arusha. Unaitwa nani?
Mwajuma.
Mwajuma. Unamfahamu mzee Kamugisha?
Namfahamu. Kwanza samahani kidogo. Mbona mama ananikata jicho hivyo? Vipi mama unanifahamu?
Achana na huyo mama, zungumza na mimi hapa.
Naona amenikazia jicho.
Unasemeshwa huko.
Mimi hapa, yaani zungumza na mimi.
Wewe unasemeshwa huko. Mimi nimekusemesha?
Ay, niambie.
Unamfahamu vipi nimekuuliza?
Alikuwa boyfriend wangu.
Boyfriend. Mzee Kamugisha ni boy.
Sasa jamani, utaniambia yule alikuwa girlfriend wangu? Ni boyfriend wangu, ni mwanaume yule. Na isitoshe nimezaa naye. Ni baba mtoto wangu.
Watoto wangapi?
Mmoja tu.
Anaitwa
Koku Banza.
nani?
Koku Banza.
Afa acha kuongea kwa madaa madaa. Tupo kwenye issue serious sana hapa.
Hata mimi nipo serious kaka.
Sawa. Koku Banza ndo huyo mtoto.
Hilo jina alitoe mwenyewe. Maana si unajua tena Wahaya.
Ni Mhaya. Koku kwa hiyo.
Koku.
Koku. Ni muisa, ni nani? Mwanaume mwanamke?
Koku mwanamke.
Ana umri gani?
Mpaka sasa hivi? Miaka 8.
Ulianza mahusiano na Mr. Kamugisha lini?
Toka nimeanza mahusiano naye ni muda kidogo kiukweli. Kama miaka mpaka sasa hizi almost yani kama tuseme tuna miaka kama
Tuambie 10. Ila mwanao ana miaka 8.
Mwanangu ana miaka 8.
Amezaliwa mwaka gani?
Mtoto wangu amezaliwa mwaka 2018.
Sawa. Koku Banza. Nani anakutambua kwenye familia ya Mr. Kamugisha?
Mama mkwe, mama mzaa Chema.
Anakufahamu. Anakufahamu. Kaka, una swali?
Nadhani utaratibu tu uweze kufuata ule Atupatie simu yake.
Tupatie simu. Hii ndio simu yako. Ah, sio mbaya.
Lakini pia hatujapata vithibitisho.
Uthibitisho wote. Unajua hapa kuna kitu hakipo sawa. Nimeona kwa wa kwanza ni wa pili nikakausha, huyu wa tatu. Nimeona vyote kwao kwa pamoja. Kuna kitu hakipo sawa. Kwanza vithibitisho vya hao watu wote vinafanana.
Sahihi.
Yaani kama ni wametoa photocopy au wameprint, ngoja usinijibu. Basi wameprint sehemu hii. Ndio maana uliokuwa unaona napitia hizi napitia na hii. Yaani hii imetolewa sehemu moja. Kila kitu hapa vinafanana, yani kila kitu. Wale unajua kama Mr. Kamugisha ana wanawake wengine ambao uliwaona siku ya msiba nao wanadai wana watoto naye.
Hapana, mimi ninavyojua kwamba Kamugisha alioa. Aliniambia kaoa na mke na mimi nitakuwa kama kidumu. Sasa wengine mimi siwafahamu. Sasa
Siku ya msiba kulitokea mgogoro kati yako wewe, huyu mama na kuna kuwa na wanawake wengine ukuwaona.
ujue siku ya msiba watu walikuwa ni wengi.
Issue ya kwenye kikao ambayo ilileta mgogoro na kikao hakikuisha baada ya nyinyi kudai mna damu za Kamugisha mnataka muwekwe kwenye mirathi. Kwani ulikuwa peke yako?
Tulikuwepo watatu lakini
Na kuuliza wale wanawake wengine wanafahamiana nao?
siwafahamu mimi.
Mbona hivi vithibitisho vyenu vyote vinafanana, ni kila kitu.
Yaani hapo sasa ndo unaponichanganya. Iweje vifanane?
Una simu ndogo tu.
Simu yangu kubwa kioo kiliharibika.
Iko wapi?
Ipo nimeacha
Tuletee. Tuletee hiyo simu. Tuletee hiyo simu. Si umeacha hapo msemo begi lako?
sasa hivi.
Tuletee sasa hivi. Tuletee hiyo simu kubwa ambayo imeharibika kioo. Fatana naye, fatana naye, kameramani, fatana naye huyu. Ah, yaani Jamali, fatana naye, chukua hiyo simu ambayo imeharibika kioo. Kuna kitu hakipo sawa. Yaani hawa watu vithibitisho vyao vyote vinafanana. Sio rahisi vithibitisho vikafanana hivi. Sio rahisi. Sisemi kwamba ni waongo, sisemi hivyo, siwezi conclude. Ila ngoja tuone nini kitatokea. Hiyo simu iko wapi kaka? Naiomba. Dada rudi ukae hapa hivi. Nisaidie hiyo simu ambayo ina kioo kibovu. Hii kioo kibovu upande gani?
Wewe huoni crack hizo?
Kreki ndio ubovu. Alafu hizi kreki mbona sio za kioo, ni za hii ni protect.
Kioo hicho, hiyo simu yangu.
Kameramani, hebu zoom. Zoom kwanza. Labda mimi ndo sijui kioo, sijui na protector. Hebu nanyi angalieni jamani. Hebu angalieni. Iko ni kioo au protector mwanasheria?
Hii simu ya kuangalia kwa uzima, hii simu ni uzima. Hii ni protector.
Ionyeshe kwenye kamera hapo watu waone, sija kaona kama ni uongo. Aliweka eneo gani hapo sebleni? Mbona begi lake alikuwa nalo? Hiyo simu aliweka sehemu gani kaka?
Hii simu kuna sehemu alikuwa anaichukua hapo.
Hapo kwenye nani? Kwa nini sasa begi ulibeba simu ukaitupia hapo?
Nimekwambia simu hiyo kama unavyoiona. Mimi mtoto wa mjini siwezi kutembea na simu kama, ndio maana nimetembea na simu yangu ndogo.
Sasa hii simu mbona hapa ambacho ni kibovu ni protector sio kioo? Mbona kioo ni kizima?
Hii simu jamani sijaweka protector kama unavyoiona. Sijaweka, samahani kidogo.
Hujaweka protector?
Sijaweka protector. Unavyoona hapa?
Hujaweka protector kweli?
Kibovu hichi.
Umeweka hii simu ina protector haina protector?
Ya kawaida sana.
Ah, hii simu ina protector haina protector?
Nimekwambia ya kawaida sana protector yake.
Jibu swali, inayo haina?
Inayo lakini kama karatasi.
Sasa mbona mara ya kwanza ulisema hujaweka protector?
Sasa unavyoiona simu
Alafu hii simu mbona ambayo kimeharibika ni protector sio kioo? Kwa nini useme kioo ni kibovu? Mtazamaji, hebu ngoja mimi nitoe hii protector. Tuone kama kioo. Ah, ngoja, mimi nitakununulia protector nyingine mpya, usijali.
usitoe.
Hebu ngoja mimi nitoe hii protector tuone kwamba hapa kibovu ni kioo au protector. Si hiki kioo kizima jamani, kinaonyesha kabisa ni kizima. Hii hapa ambayo imeharibika si ndio hii protector jamani? Kwa nini utoke huko uje kuiacha simu huko?
Asa ina uzima gani jamani?
Si kinaonyesha kinafanya kazi au hakifanya kazi hiki? Onyesha tu ile protector pale. Protector ndio ilikuwa imepasuka. Hiki kioo kina ubovu gani? Hiki kioo kina ubovu gani? Hiki kizima kinaonyesha kila kitu. Kwa nini hii simu uliacha huko? Eh? Una mahusiano, ulikuwa na mahusiano na huyu marehemu mzee Kamugisha?
Ndio.
Na mtoto huyo kuku nani umesema?
Kokubanza.
Ni mtoto wake.
Kokubanza Kamugisha.
Huyu mama unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Kwa hiyo umezaa na Kamugisha afu huyu mama umjua.
Kwani samani, ina maana watu wote wanaozaa na waume za watu wanajua wake zao? Mimi nimekutana naye huko, sijakutana naye Dar es Salaam.
Ulikutana naye wapi?
Katika mizunguko yangu mimi huko
Wapi?
Arusha.
Ndio ulikutana naye. Umesema ulikuwa na mahusiano muda gani?
Muda mrefu kidogo, maana sasa mpaka sasa mtoto ana miaka 8. Miaka kama 11 hivi au 10. Sio leo muda.
Naomba mpe mic brother hapa. Dereva. Kaka, una hii sura umewahi kuiona? Tunataka tunarudi kwako kwa sababu ndio ulikuwa mtu wa karibu wa Mr. Kamugisha.
Yaani Mr. Ivan, narudia tena. Yaani hapa kama kuna kitu ambacho kinatengenezwa ambacho sisi upande wa huku hatukifahamu. Sijui umeelewa? Labda kuna watu wanataka pia wapate mali kwa sababu mtu mwenyewe anajua hawezi kusema kwa sababu kashafariki. Sijui umeelewa? Sababu nikirudi tena kwa huyu dada hapa. Mimi binafsi yangu sijawahi kumuona katika misafara yangu yote na mzee. Lakini hapa naye anasema ana miaka 10 na mzee. Alafu cha kushangaza mtoto wake ana miaka 8. Yaani bado mimi naona sielewi.
Samani. Unataka kuniambia huyo Kamugisha kila safari zake anazotembea mambo yake yote anakuambia wewe? Yote anakwambia. Alafu ina maana mtu uanze naye mahusiano leo, kesho na ujauzito. Tulikuwa na mahusiano, tukakaa ndani ya miaka 2, baada ya hapo ndo nikapata ujauzito. Nini hujaelewa hapo kaka? Eh? Au ndoa ziko hivyo? Unaoa leo, kesho mwanamke wako anakuwa na ujauzito? Kaka, mbona kupoteza haki?
Mwanaume wako wewe, mwanaume wako pekee ndio huyu Kamugisha.
Yaani naweza kusema Yaani ngoja nikwambie.
Hauna mwanaume mwingine mbali na Kamugisha? Sema tu ukweli.
Ngoja nikwambie. Kamugisha sio kwamba ndo mwanaume wangu wa pekee, no. Ila ni mwanaume ambaye alikuwa ananiweka mimi mjini. Sijui umenielewa.
Nani alikupa taarifa ya msiba ukaja mpaka Dar kwenye msiba?
Mama mkwe kanipigia simu. Mimi nikaja msibani.
Mama mkwe anakujua?
Ananifahamu.
Kwa nini kila mwanamke anafahamika na mama mkwe lakini ndugu wengine kama upande wa huyu mke hawamfahamu? Kwa nini?
Jamani, mama mzaa chema.
Hebu ngoja kwa tujiulize hili swali. Kwa nini kila anayekuja ananifahamu mama mkwe? Lakini unakuta hawa huku hata yule dereva wake tu wa miaka yote, yule unamjua?
Mimi simjui, nashangaa anavyosema kwamba sijui eti mimi siwezi kutembea na Kamugisha. We kaka wewe. Sikia nikwambie kitu. Kumbuka mimi nina mtoto na Kamugisha, sawa? Usije ukaniharibia haki za mwanangu. Si umenielewa? Umenifahamu hapo eh? Alafu mimi sina shida na hizo mali. Shida kwamba ni mtoto. Ningekuwa sijazaa naye hata simu ya leo nisingekuja hapa. Nimekuja kutokana na nataka haki ya mwanangu. We kaka vipi wewe?
Sasa yule ni dereva wake na hakujui.
Kwani mpaka nijue dereva wake? Eti anijue?
Kwa maana yake huko Arusha alikuwa anafikaje kama aji na yule dereva wake?
Mimi sijui. Mimi nilimuona yeye kama yeye na wala
Umetoka Arusha lini kuja huku Dar?
nimetoka toka jana.
Umekimbia baada ya kuambia tunagawa mali.
Sio kukimbilia baada ya kugawa mali. Najua kama Kamugisha nimemwacha.
Mtoto yuko wapi?
Wewe uliniambia nije na mtoto?
Kwa eh?
Uliniambia nije na mtoto?
Sikukwambia.
Sasa
Nionyeshe picha yake mtoto.
picha yake kwanza sina, sijampiga picha.
Una picha mtoto wako?
Baba yake.
Picha ya mzee Kamugisha unayo?
Sina, mume wa mtu, mimi picha yake ya nini?
Kila mali unataka.
Sio mali nataka mimi, ni mtoto. Kama unamhitaji mtoto mimi nitakupa ukae naye wewe. Alafu mimi sina shida na hizo mali.
Pole.
Naomba umpe mic huyo hapa. Tunafanyaje hapa kaka?
Jambo moja kama tulivyosema awali, kumekuwa kuna mchanganyo mkubwa unatokea. Kila anayekuja anakuja na uthibitisho wa aina moja ambao unakuwa unafanana sana. Hii imekuja kuleta mashaka sana. Jambo ilikuwa ni ndogo sana hapa.
Kama kwa nafasi moja ama nyingine angeweza akatusaidia, kwa sababu umesema huyo alikuwa ni mpenzi wako, marehemu alikuwa ni mpenzi wako, na ulitumia jina ukamwita ni boyfriend. Hauna hata picha ya mpenzi wako mkiwa pamoja, hamna moments ambazo nyie mlikuwa pamoja, hauna huo ushahidi. Au tuambie kama tayari mshawahi kupiga picha kwa pamoja, iwe kama ushahidi siku ya leo wa kuweza kukusaidia kuokoka kwenye hili.
Tujibu.
Naomba unielewe, yule ni mume wa mtu, siwezi kujiachia sana kwa mume wa mtu jamani. Haya, niwe na picha ya mume wa mtu, mwisho wa siku tumefumaniwa na mke wake, mambo yanakuwaje hapo?
Wewe ni bingwa wa kutembea na waume za watu.
Sio bingwa wa kutembea na waume za watu. Kwani mimi kaka naonekana ni mwizi wa wanaume za watu?
Unaonekana, unaona hapo, yaani mazingira yako alivyo, mtu akikuona tu anakuogopa. Unaonekana bad girl.
Eh.
Sikia. Mpigie yule mama wa marehemu afike hapa. Maana alikuwa anasubiria tu simu yangu, akaniambia muda wote nipigie na kuja. Mpigie afike yeye na yule mwanae Devi. Mpigie afike hapa maabara ya mahusiano tuzungumze nao. Aidha hapo tutapata mwanga. Una chochote unataka kusema?
Samani, kabla hujampigia huyo mama mkwe. Kwani hapo umeniita tu masuala ya mali au umeniita pa kuja kuhukumiwa au yaani mimi uje mpaka sasa nashindwa kuelewa.
Tumekuita tukupe mali zako za mwanao, ila lazima mchakato wa kujua ukweli uanze. Hakuna mali rahisi kama hivyo.
Sasa mbona kwenye simu hukuniambia hivyo?
Kwenye simu nilikuwa lazima nikwambie tunagawa mali ili uje. Nisingekwambia hivyo ungekuja?
Ningekuja.
Basi sawa, umekuja. Kama umekuja nimekwambia hivyo umekuja, hamna shida. Tulia hapo.
Maana naona swali linazidi kuwa refu, mara asumbuliwe mama mkwe huko alipo. Yaani kwa nini yani?
Naomba hii mic. Ingia chumba hiko hapo, utawakuta na wale wanawake wenzako wengine wanaodai mirathi.
Simu yangu.
Simu iache hapa hapa kwanza. Ingia chumba hiko huko. Mpigie kaka mama mkwe, muombe afike hapa. Kwa sababu aliniambia hamna shida. Ni mimi tu ratiba yangu, mwambie afike. Mtazamaji anapigiwa mama mkwe, tunataka afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi tuzungumze naye. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.